Unaweza kusema jinsi gani ninavyoweza nikaanza baadhi ya vitu kwa upya. Namba moja, kuhesabu makosa na kusahihisha makosa. Mungu aliona mwanadamu wa kwanza aliyemuumba, wakati anamuumba ni ghafla alikuwa ni mtu mzima. Aliyomuumba anaongea, alimuumba ana meno, alimuumba anaweza kutembea, kufanya maamuzi yake yote. Na huyu huyu akamwasi Mungu. Kwa Mungu akafanya mwanadamu wa pili atakayekuja au Adamu wa pili atakayekuja ni Yesu Kristo. Yeye hatokuja vapu, atapitia mchakato. Atazaliwa, akishazaliwa atakuwa, akishakuwa ndio atakuja kuifanya kazi. Akaanza kufuata process. Kwa Mungu aliangalia wapi nilikosea, akasahihisha yale makosa. Ukisoma katika Waebrania 7 mstari wa 22 anasema na Yesu Kristo ni mjumbe wa agano jipya, agano lililo bora kuliko lile la kwanza. Kwa Mungu alirekebisha baadhi ya vitu akaviweka kuwa bora, akaangalia wapi nilikosea na wapi niweke sawa. Mwanadamu wa kwanza Mungu ndiye alikuwa anamtafuta. Mwanadamu wa pili yeye ndiye anakuja kumtafuta Mungu kwenye maombi. Anakuambia sasa nikaribieni mimi nami nitawakaribieni ninyi. Lakini mara ya kwanza alikuwa yeye ndiye anawafuata wao. Lakini sasa hivi ni wewe unamfuata na yeye ndiye anakuja kwenye maisha yako. Ni wewe umkubali, yeye ndiye anakuja kwenye maisha yako. Ni wewe umpende na yeye akupende zaidi. Agano moja alifanya na Adamu, lile agano likawa ni baya. Akatengeneza agano lingine lililo bora zaidi ambalo alifanya na Yesu Kristo, ambalo limefanya mpaka sisi leo tuokolewe. Je, unahesabu makosa uliyoyafanya na kuyasahihisha? Usiposahihisha hapo, uwe na uhakika kabisa makosa uliyofanya mwaka jana utafanya mwaka huu, utafanya mwaka unaofuata, na utakuwepo hauna mwanzo mpya wala hauna mwaka mpya kwenye maisha yako. Wewe unasahihisha vitu. Lakini kitu kingine ni kuweka agano mpya. Unapoanza mwaka unaweka agano mpya na Mungu. Agano ni nini? Agano ni makubaliano kati ya mtu na mtu. Agano ni makubaliano kati ya mtu na watu. Agano ni makubaliano kati ya mtu na Mungu. Agano ni makubaliano kati ya mtu na miungu. Sasa unapoanza mwaka wowote unaweka agano mpya na Mungu. Unasema Mungu, 1 2 3 ulinifanikisha, lakini sasa hivi nataka 1 2 3, nitajilinda 1 2 3. Ayubu anaongea kitu kimoja. Yeye haeki agano na Mungu, haeki agano na watu, anaweka agano yeye na mwili wake. Anasema hivi, nimeweka agano na macho yangu, nitawezaje kumtazama mwanamke? Hapo mwanamke ni kijakazi au mfanyakazi wa ndani. Kipindi hicho cha agano la kale watu walikuwa wanatembea na wafanyakazi wao, si ndio? Lakini yeye huyu akaeka amri, akaeka agano na Mungu, akasema nimeweka agano na macho yangu, sitaweza kumtazama mwanamke. Wewe unaweza ukaweka kwenye agano na biashara yako, ukasema Mungu, biashara hii nimekupa wewe, lakini 1 2 3 nitakuwa natamani nikione kwenye hii biashara, natamani nione kwenye hii kazi, ba fedha ionekane, natamani nione fedha. Je, umeweka agano na Mungu? Namba 3, tunza akiba kwa ajili ya msimu mwingine. Akiba, unapoanza mwanzo mpya, kuna baadhi ya vitu Mungu anaviruhusu kwenye maisha kwako. Unapoanza mwaka, kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu atabariki kwenye maisha kwako, lakini Mungu anataka utunze kile ambacho anakubariki kwa ajili ya msimu mwingine, kwa sababu sio kila msimu utaenda sambamba. Kwa nini? Mungu anaweza akakufungulia msimu, akakufungulia baraka. Lengo kumbe anajua kuna msimu hautakuwa na kitu, ile baraka aliyokufungulia iwe sawa. Mungu anahukumu na wakati wa Nuhu anawaangamiza, lakini anaacha akiba akuangamiza watu wote. Aliacha akiba ya watu 8. Hao watu 8 wakaja wakazaa mataifa ambao tupo mpaka leo, kwa sababu aliangalia watu wote kuona watu wote ni waovu. Mungu wa mwanzo mpya akafanyaje? Akatunza wakina Ham, Shem, Yafeti kwa ajili ya kuandaa kizazi kingine, kwa ajili ya kuandaa watu wengine, kwa ajili ya kumwandaa mimi na wewe baadaye. Alitunza akiba. Je, wewe unatunza akiba pale ambako Mungu anakufungulia kwenye mwanzo mpya? Kuna akiba ya fedha, kuna akiba ya watu, kuna akiba ya matendo mema unayoyatenda.